Siku utakapokuwa unatolewa roho yako, ndugu zako watakuwa pembeni yako, watakuwa wamezunguka kitanda chako, wengine wakikufariji. Huyu kakushika mkono, huyu kakupakata kichwa, yule naye anakufutafuta jasho usoni, mwingine kashika kikombe cha uji. Siku hii itakuwa kinyume cha siku ile ulipozaliwa, kwani ulipozaliwa ulilia peke yako, huku mama yako na manesi wakifurahi kuzaliwa kwako. Lakini hapa wote waliokuzunguka watakuwa na majonzi kama sikulia, ila wewe utakuwa kimya tu. Mama yako anachukua uji kukunywesha, lakini wapi? Unanyweshwa uji na uji nao unarudi chini na kutiririka. Unaulizwa, tukupe nini? Unajibu, nipeni maji. Maji nayo yanaletwa, unanyweshwa, lakini wapi? Yanajaa kinywani kisha yanarudi chini. Koo limeshafunga, haliingizi wala halitoi chochote. Mama yako anahangaika, ndugu zako hawakai. Mama yako anabubujikwa na machozi, anashindwa kuvumilia. Anakimbilia nje ili usimuone jinsi anavolia. Kila unayemwangalia humalizi kumwangalia, kwani moyo wako unajua zimebaki dakika chache tu, hutoonana na yeyote tena. Hapa ndipo unapokumbuka mambo mengi yaliyokwisha kupita na uliyoyafanya duniani. Kama kiongozi, mengine yanakujia katika kumbukumbu kama ndoto za kutisha, hasa wale uliowadhulumu haki zao, wengine uliwasingizia na mpaka muda huo wapo jela kwa uongo ulioutengeneza, wanateseka kwa sababu yako. Unagundua makosa wakati ukiwa umekwisha, kwani hata kuongea kwako tu ni ngumu na haiwezekani tena, yani umechelewa. Mambo mengi yanakatiza katika kumbukumbu zako na mengi ni maovu, ndiyo yapo kipaumbele zaidi kukuhukumu katika saa ya mwisho ambapo unatamani walau dakika kadhaa upate kuwaomba msamaha, lakini imeshapita hivyo, haiwezekani tena. Na kwa wale walionyanyasa watoto wa wenzao, kumbukumbu huijaza akili, na hapo ndipo makosa hugunduliwa, kwani hukumbuka hata yeye ameacha watoto wake. Hivyo majuto yanakuwa mizigo ambayo kuitua haiwezekani tena kwa wakati huo. Na hapo ndo unakumbuka duniani ni mahala pa kupita tu, hata ulichonacho utakiacha tu. Pesa, magari, manyumba na vitu vyote vya thamani tutaviacha tu. Unawaza unakwenda ugenini, hakuna baba wala mama, hakuna mke wala mme, watoto au hata ndugu wa pamoja, wala hata yeyote yule. Huna fedha wala chochote cha thamani ambacho kitakuwa msaada huko uendako, zaidi ya akiba ya matendo yako uliyokwisha kuyafanya hapa duniani. Unawaza sana, wakati huo hakuna wa kumshirikisha mawazo yako zaidi. Kwenye kitanda chako, kila aliyezunguka na kila unayemwangalia amejawa na majonzi tu. Unapiga chafya kidogo, huku ukiambatanisha na kikohozi kidogo, kisha unaomba uitiwe baba na mama. Unatamani kuwaaga kwa mara ya mwisho, lakini oh, kinywa kinakuwa kizito, kiza kinatanda, ukimya unatawala, ndugu zako hawaamini. Ghafla huzuni inazidi kutawala, majonzi nayo yanazidi, vilio vinasikika kuashiria kwamba Haupo tena duniani, haupo tena duniani. Ewe mwanadamu, kumbuka maisha ni safari, tena safari yenye mwisho, ila isiyojulikana mwisho wake ni lini, dakika, saa wala siku. Hutimiza kikomo chake wakati wowote ule. Hilo ni fumbo, jibu lake ni Mungu pekee. Ndo mwenye kujua mwanzo wako mpaka mwisho wako. Kila tunapopiga hatua kwenda mbele, ndivyo tunavyozidi kupunguza dakika, saa, siku, mwezi na mwaka wa kuishi duniani. Kila siku zinavyopita, ndivyo tunazidi kupunguza muda wetu hapa duniani. Ingawa mwisho hautambuliki wala hautabiriki, ni jambo la kumkabidhi Mola tu pekee maisha yetu. Sasa kipi unachoringia hivi sasa mwanadamu? Kipi kinachokufanya udharau wengine? Ikiwa yote mwisho wake ni kifo, kwa nini tudharauliane kwa sababu ya kitu, mali, fedha, elimu na vinginevyo, wakati vyote humezwa na kifo? Na kibaya, kila mja ana mwisho wake na wakati wake usiofahamika wala kutabirika. Pesa, mali, elimu, majumba na maisha ya kifahari, yote ni sehemu ya maisha na yote ni sehemu ya kupita. Ama kwa hakika maisha tunapita tu. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Hakika Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema zaidi. Asante na shukuru. Ni mimi Manilla Pentagon nayepatikana Dodoma, ni kwa namba 0623129339, 0623129339. Mtunzi akiwa Shadrack Makenga anayepatikana Dodoma Miyuji, karibu kabisa na chuo cha mipango. Asanteni na Mungu akubariki. Kwaheri.